بسم الله الرحمن الرحيم.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.
Alayhi wasallam, hadithi ya mwisho amesema Mtume, rehma na amani zimshukie yeye, khaliful mushrikina, nendeni kinyume na washirikina, tofautianeni na washirikina, wafiru liha, fugeni ndevu. Si maneno yangu haya, haya ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume anasema tuende kinyume, tutofautiane na wasiokuwa Waislamu ambao ni washirikina. Wafiru liha, mojawapo la kututofautisha sisi na wasiokuwa Waislamu, wafiru liha, fugeni ndevu. Wafuga ndevu wewe? Wewe wafuga ndevu hapo ulipo, jiangalie kidevu chako, hebu jishike kidogo. Wafuga ndevu? Hata wezi wakija ndani ya nyumba kukiwa na giza, laleni chini nyote, lala chini. Sasa wanamtafuta mwanamme na mwanamke, nyote mtaonekana wanawake tu ndani ya nyumba. Kwa sababu gani? Wataanza kupapasa kwenye videvu, ukishikwa ndevu hakuna. Inakuwaje? We mama, sogea huku, kumbe ni baba. Huoni kama ni mtihani shekhe? Wafiru liha, fugeni ndevu. Wa ahfu shawariba, na muyakate masharubu. Masharubu ni haya shekhe, hayatakiwi kukaa kwa mtoto wa Kiislamu. Mawili, punguza ama nyoa kabisa. Lakini leo mtu anakuwa na mijisharubu kasi. Huku ni kuwaiga wasiokuwa ya jamaa Waislamu, kuwaiga watu wasiokuwa Waislamu. Ukiwaambia oh, shekhe ndevu bwana sio lazima, shekhe ndevu ni sunna. Jambo la Mtume analosema khaliful mushrikina, nendeni kinyume na washirikina, wafiruliha, fugeni ndevu, wa ahfu shawariba, na mukate masharubu. Leo limekuwa ili jambo ni sunna. Singi sana huko, kasome uelewe vizuri. Hii ni hadithi imepokewa na Imamu Bukhari kwa nambari 5892, Muslim kaipokea kwa nambari 259. Sheikh Albani ameisahihisha fi Ghayatil Marami, kitabu chake hicho Ghayatul Marami kwa nambari 108.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.